Nini ambacho unakikubali zaidi kuhusiana na video yako?
Ni mipango ya director ambayo alikuwa ameipanga jinsi ishutiwe ile video. Kwa hata wewe mwenyewe ukija kuiangalia hivi unaona kabisa hii ni ya utofauti kuliko video zote ambazo ameshoot director. Yeah.
Yeah. Mawazo yako yanakuwa kwa asilimia ngapi? Kwa mfano mkiwa mmepanga kwamba hii kazi tunatakiwa tuingie location twende tuingie location tukashoot, au unamwachia director kila kitu kwamba yeye ndo apange kila kitu?
Kwenye upande wa video mi nikishampelekea nyimbo, yeye ndo anakuwa ameshaandika kila kitu kinachohitajika kwenye video. Kwa mimi muda wote nakuwa nabaki kumsikiliza yeye. Yeah, ba kinahitajika hivi, mimi tufanye hivi. Kwa hiyo vitu vinakuwa vinaenda.
Una uwezo kuchallenge, kumwambia hiki kitu sikitaki na hiki sikitaki?
Kwa sababu siwezi kuchallenge. Kwa sababu vitu vingi sana nilikuwa bado sivifahamu yani. Kwa hiyo siwezi kuwa na challenge yote kwa sababu kila kitu anavyokifanya kinakuwa kipo sawa. Umeona? Kwa hiyo mimi mwenyewe nakuwa sioni ubaya wala utofauti kwenye ile video.
Yeah.
Yeah.
Unaona kila kitu kiko sawa, au sio?
Sawa.
Yeah. What if kwa mfano kama hivi, si ndio umemwachia, umempa nini, ameandika script yake, bwana video itakuwa hivi na hivi na hivi, anakuletea pale. And then let's say kuna maoni ya watu nje ambao wao wanakuwa pia wanaweza kaona, si ndio? Labda kuna kitu fulani kitu fulani kitu fulani pengine msingi ikiweka na vitu kama hivi. Unaibeba kwa uzito huo kuona kwamba pengine kile ambacho kinakuwa kinazungumzwa ni kitu ambacho kiko sahihi.
Naamini kwenye hivi vitu vinakuwaga havikosi maadui, havikosi watu sahihi. Umeelewa? Kwa katika watu sahihi hujui adui ni upi, huwezi kujua. Kwa hiyo mtu anapokuletea challenge aina yoyote ya design hiyo hapo, cha msingi unakuwa unaangalia vitu vyako tu, unafanyaje, vinaendaje, mnafanyaje basi. Ila ukianza kusikiliza watu wengine hapo unaweza ukatoka nje ya mfumo kutokana na mifumo ambayo tayari mmeshapanga inakaaje, tunafanyaje, tunaendaje. Umeelewa? Kwa hiyo wanapokuwa wanaleta hizi challenge zingine zinakuwa uongo. Kwa hiyo hapo cha kufanya ni unaangalia michongo yako na majukumu yenu yanaendaje.
Sure.
Umeona?
Hiyo ni muhimu sana.
Yeah.
Bana, so tuje kwenye hii project mpya, au sio?
Yeah.
Inaitwaje? Nikumbushe jina.
Inaitwa Matudhela Session 1.
Matudhela, ndio? Session 1. So manake kutakuwa na mwendelezo, kutakuwa na session 2 mpaka
Mbele huko yani.
hilo jina manake ni nini Matudhela?
Yaani havijaisha, yani vitu ninavyovifanya kuhusiana na muziki vinakuwa bado havijaisha, viko foleni vinaenda. Yeah, ndio maana Matudhela ni lugha fulani hivi ya Kikamba.
Okay. Kikamba. Kikamba ni kutokea wapi? Kenya wapi?
Ni wa Kenya lakini kuna unajua lugha zinakuwa zina ukuta kama mbili mbili, utakuta Mgogo, Mhehe, ni watu wa kitu kimoja. Kwa hiyo Wakamba wa Manyara huku na Kenya ni Wakamba, lakini kuna utofauti kidogo.
Wanatofautiana.
Ingawa wanaongea kitu kimoja.
Yeah.
Yeah.
Mwanzo ulianza kujifunza kwanza kuhusiana na wao. Kwa mfano ili uandike kitu kama hicho, si ndio? Kwa sababu umeleta jina la Kikamba kutokea Kenya, kitu ambacho ni kigeni kwa sisi hapa. Unatakiwa uanze kujifunza kwanza au wewe ni Mkamba kaka?
Kikamba najua. Tuache utani, Kikamba najua, naongea vizuri tu. Kwa sababu nimekaa na watu. Kuna maisha fulani hivi nimepitia huko nyuma. Kuna kama huko ni mapolini mjomba.
Ni wapi ilikuwa?
Kuna sehemu moja ni Manyara, mkoa wa Kiteto sana, katikati mapolini.
Oh.
Mapolini sana yani. Kipindi hicho yani soma shule huku nini.
Yeah. So unakijua vizuri kabisa.
Najua. Sasa tuna uongo.
Nikikupa neno lolote lile ongee hapo unaweza kuongea vizuri.
Ye, nipe.
Kwa mfano tunaenda unasemaje?
Tudhi.
Tudhi. Hii ni kama inazidiwa sana na hiyo dhi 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 sana.
Hizo ni nyingi. Kwa sababu lazima yani ile kwenye kutumia ulimi lazima utumie ile vi zinakuwa nyingi kwenye hiyo lugha.
Hizo ni nyingi. Yeah. Nimesema hivi kwa sababu
Simona tudhi, Matudhela, yani ni zile. Najua umeona hicho kitu.
na ndio maana msingi wa swali langu ndio ulianzia hapo, yani nikaa najaribu kuwaza hapo hivi kwamba kuna connection gani ambayo imefika hapo. So ulifikiria ukiita hivyo, uone kama itawapa watu shida labda kuiita?
Itapa shida kwa kipindi ambacho hawajanijua, tuseme hivyo. Ila endapo watatambua anafanya nini, kila kitu kitakuwa sawa naamini.
Yeah.
Watajua kwamba Matudhela, maana ni hii. So unaona lugha zinakuja ni nyingi, lakini watu tunajua maana kutokana tayari Watu washakuwa watu wakubwa. Kwao ni kinaeleweka. Umesha kwao watajua tu naamini.
Yeah. Mlikuwa mnalenga nini? Ulikuwa unalenga nini hasa? Kwa mfano hii sasa hivi nimetoka session 1 au sio? Umezungumzia nini hasa? Kwa mfano mtu labda ndo akisema sasa anataka kwenda kuisikiliza, ndani yake kuna nini hasa?
Hiyo ni maisha, afu pia inazungumzia kwamba kuna kwenye michongo ambayo tunaifanya vitu vingi, kuna wana uongo, kuna masnitch snitch hivi. Kwa hiyo sijamdisi mtu, sijafanya chochote, lakini nimezungumzia kwa sababu ni vitu ambavyo tayari nishavipitia, nimeona wana ni wanazingua. Umeshaona? Kwa hiyo nimewaletea hiyo. Alafu next tutaanza na maisha mengine.
Ni sisi ndo tunazingua.
Hamna. Wana tu mitaani huko. So unajua siku zote sehemu unazoishi, yani kuna vikwazo vya watu ambao wanakudharau, yani dharau ni zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo inafika stage, kwa sababu wewe ni msanii, umeshanielewa, lazima utoe dukuduku kwa kupitia kitu. Kwa hiyo naamini na wenyewe baada ya kuona ngoma, naamini wenyewe watakuwa wameshajifunza kitu, baada kweli
Sure, iko wazi. Ni nini ambacho unakikumbuka wakati mpo location mnashoot?
kuna
Ni kitu gani ambacho unakikumbuka huwezi kusahau kabisa wakati mnashoot?
kitu ambacho siwezi kukisahau. Sema ni kitu fulani ambacho sio, yani kama cha kijinga fulani. Aliniagiza nahisi ni draft. Umeshaelewa? Agiza draft. Alafu draft imegeuka kuwa meza kuchezea karata pale. Watu hawajaelewa kwamba ni kuna draft pale.
Hilo draft lilikuwaje? Ilikuwaje?
Draft tu ni idea za director, lakini baadaye ikachange. Yeah, ikachange ikaonekana kumbe unyama ni huu hapa. Yeah, kwa hiyo nasema brother, kwa draft hatuchezi tena au umeshaelewa?
Kafikiria nini hapo? Inaama.
Kwa hiyo ikawa imeshama kwa design hiyo hapa.
Hicho huwezi kukisahau. Hongera kwa ideas ambazo umezileta, au sio? Kama ambavyo tumezungumza mwanzoni hapa kwamba wewe ndo una brainstorm hizo ideas na kusema kwamba ni kitu gani pia ambacho tulete kwenye video, au sio? Hivi kuna wakati mawazo yako yanapingana na mawazo yako? Inatokea hiyo? Yaani unawaza nifanye hivi lakini basi
Kupingana mawazo na mawazo hapana, ila mawazo yangu huwa yanabadilika kutokana na kitakachotokea. Sometimes unaweza ukaarrange vitu vyako hivi and then kama swala la draft likachange likawa meza, kwenye set tutakiwa tuwe watu watatu, sijui umeshanielewa, wawili wacheze draft, alafu stars alikuwa ndo anatakiwa awe msimamizi wa watu wanacheza draft. Okay, tukapata karata alafu tukamkosa huyo mtu mwingine. Yani imagine mmeset kila kitu, mchizi kila kitu, hadi na mmemlipia kila kitu saluni aende fanyaje, alafu asubuhi mtu anakuambia wewe mwanangu, mimi naenda nipo Dar, naenda zangu niko njiani naenda Morogoro, anakaribia Morogoro naenda Dar. Sijui umeshanielewa. So inabidi pale pale ufanyaje, una tune. Kwa hiyo ile mimi naita ni kutune, ila sio kupingana. Ni una tune. Kama una uwezo wa kuchukua kitu na kukiweka sehemu, au ushindwe kukitoa pale na kukiweka sehemu nyingine na kukitengenezea mazingira. Si ndio? So ni tulitune tu.
Unapokeaje? Kuna mtu mwingine huwa hapendi ile kuambiwa bwana, kwa mfano let's say mmeshapanga script tayari, mmekubaliana tunataka tuwe na kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Sasa kuna zile challenge, nilikuwa namuuliza Jando Boy hapa labda kama anakuchallenge. Let's say mtu anakuja anakuambia bana, hii na hii sijapenda, nataka hivi na hivi na hivi na hivi. Unapokeaje?
Kwa upande wangu nalipokea kama litakuwa na madhara kwangu. Tunatofautiana mtazamo. Unapokuja na audio na ukahitaji video, vision yako na vision yangu kuna wakati inabidi ziende pamoja, si ndio? Mimi naweza nikawa na mtazamo zaidi juu ya kitu ninachokifanya, si ndio? Na wewe ukawa una mtazamo zaidi ya kitu ulichowahi kukiona, ila hujui deep. Sijui umeshanielewa. Maana nakwambia director ni mwalimu na kuelekeza, na sehemu ambapo umeleta wazo zuri tunaliweka. Sijui umeshanielewa. So mawazo mazuri yanapokelewa, ila ni vizuri msanii pia ukawa na wewe muelewa, kwa sababu naweza nikakushauri mimi, unaweza kukushauri na watu wengine ambao wapo pembeni. Ndio maana mara nyingi napenda kuwa na watu location, kwamba hii mnaionaje, ila hii mimi nimeiweka hapa, hii shida yangu mimi nataka huyu awe hivi, huyu aonekane hivi. Okay, hebu tuweke kwanza. Unaweka, mtu anakuambia hii kwa nini isingekaa hapa ili aonekane hivi na hivi na hivi. Ukiweka unaona ya hapo imekaa fresh.
Sijui umenielewa. So mawazo nayapokea ila siwe ujuaji. Mimi sipendi sana watu wajuaji.
Mtu anaita ujuaji kwamba kila kitu anakijua.
Ukileta ujuaji tunazima kamera.
Maelekezo mengi.
Tunazima kamera.